Mungu wangu anapenda penda penda na sando mwana mina deka deka deka.
Deka deka deka.
Mungu wangu anapenda deka penda. Mimi ndo nilikuwa the first street boy hapo ever. Ilikuwa tu mimi na mse fulani chizi.
Eh, ehe. Okay.
I had my kids in my 20s.
Ehe.
The only thing tulikuwa tunajua ni kama tunaenda disco.
Unakaa sel kidogo, umedoze tu, mse ako kando yako unasikia jo kumbe alienda ba. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu wewe. Sadakta na wewe, niko sawa. Nikapiga kazi ya houseboy mwaka mzima. Ase, yani nililia mbaya, yani nilikuwa broken mbaya wiki mzima.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa natembea kwa hao naambia God, wewe umenidisappoint wewe, siimbi hizi vitu zako tena. Anatengeneza ushuhuda wako. Hey, hey, hey. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Hiyo ndio ilileta mpaka mboga pale nyumbani.
That's how he got my number.
Okay. Who made the first move? How was it breaking now the news to your kids sasa?
Mimi maisha yangu ya muziki ikiisha kwa sababu yako, hiyo nimeacha iende, lakini wewe nakwama tu na wewe.
Ni sawa. Ehe.
Pressure ya social media ni noma, yeah. Inavunjia watu maboma, yeah. Imekosesha wengi amani. Mungu naomba utuone huruma. Yo, blessed up on the get and souls in world. Guardian Angel, Jima na Gwanso, Music Doctor, the King of Gospel. Niko hapa na bibi yangu msupu, anaitwa Esther Musila. Tuko hapa kwa Reke Ciume Na Ene. Nimeipata? Reke Ciume Na Ene, wewe.
Unajua this is Reke Ciume Na Ene East African Edition. Mimi naitwa Alasi. Ukipenda unaweza niita Mugenge, na kawaida vile si usema hapa Burdan is Burdan. So karibu sana manze. Nikukaribisha wewe mwenye si ongea across all our social media platforms pale Facebook at Reke Ciume Na Ene, Instagram at Reke Ciume Na Ene, ama my personal pages at Alasi Genge. Karibu sana manze. Watu wangu wa diaspora na wacheki manze, asanteni kwa kushikilia hii show pale kwa Patreon account. Tunashukuru sana manze. Hapo ndo siweka BTS behind the scene, guest akikuja hapa akunywe kajua akahoe, utaiona pale. Hii ingine si edit kidogo, but BTS pale kwa Patreon page, ingia pale usupport. Hapo ndo utaona vituko zote ziendelea behind the scene. And nikukumbushe, mliona tume spice up, tumesuka kitchen yetu courtesy of biznetkitchen.com. Nikwambie pale wako na vitu kadhaa, wako na dish rack kama hii, wako na sufuria zingine za kiajabu walitupatia hapa, and ukizihitaji hizi wako na offer kwa Reke Squad. Yes, fanbase wote wa Reke Ciume Na Ene, ukitaka hizi sufuria una get discount moja nono. What do you have to do? Ingia pale kwa www.biznetkitchen.com na promo code uweke hiyo Rekes code imeshikana, utaget offer moja ya kiajabu. But siku ya leo, siku imefika, mliitisha, tumewatafuta, wamefika watu wa nguvu sana, wa nguvu sana, I tell you. So kama huja subscribe, kindly kwanza subscribe, and before you continue watching, fanya kitu moja ya maana sana, share. Chukua hiyo link, pandisha pale kwa Facebook yako, pandisha pale kwa IG yako and to tag, ndio mtu mwingine pia aweze ku benefit from this interview, because I assure you it's going to be one of a kind na itakuinspire ukiwa popote pale. Yes, my guest today on the show is none other than Guardian Angel and Esther Musila. Shangwe, mbona mpigi shangwe manzi?
Tunangoja utupigie makofi.
Utaweka hapo ka effect.
Drum rolls.
Utaweka ka effect ka shangwe hapo.
Ka effect, kashangwe. Sawa, editor utaweka hizo shangwe hapo. Yes, karibuni sana manzi.
Cool. Asante. Yo, appreciate.
Umefika?
Bana.
Yes. Mimi tu ndo hamjaniletea tisho. Hizi ni gani? Eh?
Hizi ni zetu za kifamilia hizi.
Tutakwambia tu thanks for coming.
Yeah. Asante kwa kuja. By the way, thanks for coming kwanza manze. And on that camera, tafadhali salimia watu officially na uwakaribishe kwa.
Yeah. Yeah, what's happening? Guardian Angel. Jima Nagwan, music doctor. Kwa hapa na huyu mqueens wangu hapa anaitwa Esther Musila. Mimi ndo muintroduce. Nishamuongelelea bana. Yeah, so tuko hapa nataka kupiga hii show moja safi ya kupika. I think meal yetu favorite. Msho mtaenjoy hii show mbaya sana. Subscribe hapo nini nini, notification bell 1 2, share pia, watu wengine wengi waone, au sio?
Ndio hivyo.
Itakuwa show moja awesome, najua. Hiyo ni kitu niko sure. Pale yote si upiga show, si upiga kabisa.
Inakuanga moto.
Hiyo hakunanga kubahatisha.
Si ati nini?
Zi.
Kwani ni kesho? Ni sasa. Ni sasa.
Hatupigi show kasuku.
Zi, nakwambia je. And of course Esther usha introduciwa, so wewe salimia tu watu.
Nishamuongelelea.
Salamu tu.
Hello everyone.
Karibuni manze.
Asante.
So what we do here, tunapiga story, tunapika story na tunapika chakula. And ushasema unapika your favorite meal ni gani?
Okay.
Ambia watu.
Of course, I think tushafanya show yetu tukipika chicken na kienyeji.
Yes. Tuliona.
Yeah. So I think tunataka ndo wase wasione ni kama tuli cheat.
Mlibahatisha.
Tunataka sasa tuiweke tena vizuri sasa waicheki.
Ni kuiredo sasa vizuri. Nikiwitness pia.
Kumbe hiyo ni kitu si ufanya.
Ni kweli.
Understand? At least tuko na witness hapa kwa show.
Yeah.
Naweza kwa labda tu naweza kwa tuliedit bana tukawekea chakula ya tumenunua.
Wakichoma nitawaambia. Ni kweli. But
So at least this time tuko na a witness. So tuta make chicken, ugali of course na kienyeji kidogo hapo managu.
Mboga ya kienyeji.
Yes.
Yeah.
Lakini kitu moja hamkufanya ni, na umefanya fiti, umetaja that mshaifanya hii show kivyenu ya kupika.
Yeah.
Sisi kuku yetu si yenu. Kwa nini? Na mko na famu mzima ya makuku.
Okay. Yeah, I think hapo ndo mmetucherenga hapo, lakini haina noma. Mtanunua kuku mkakule makwenu. Mtanunua kuku.
Tukakula kwetu.
Hatuwezi wapikia yetu, tutawaletea yetu mjipikie nyinyi wenyewe.
Haya, sawa basi, ukisema hivyo ndo tutafanya. Tunaanza wapi?
First, kile tutafanya, kwa sababu pia tuko tunataka ive
Hii veteketeke.
Ive tukule.
teketeke, bibi yangu atapika ugali.
Okay.
Alafu mi nda deal na hii chicken. So saa zile anapika ugali, tutaweka chicken iboil kidogo, si iboil kidogo, alafu tukishamaliza kuboil tuna deep fry, alafu sasa tuna fry.
Yeah. Okay. We, tuko tu hapa. Si kesho.
Mtaona tu, mtaona tu. So tutaanza tu siti kiugali hapo na maji ya kuchemsha hii chicken, alafu mimi nianze kuzi katakata hapa.
Kuzichop chop. Haya basi, mimi mkinihitaji, mimi nakuanga hii kona.
Yeah.
Na witness. In case you need anything, you just holla. Mimi niko hapa nitakuset.
Usiogope, usiogope.
But in the meantime, tufanye hivi. Tuendelee na kujuana. Sisi tunajua Guardian Angel. Tuanze na Guardian Angel. Esther akiwekelea maji pale. Why Guardian Angel? Tuanze hapo from this.
From the onset, Guardian Angel.
Yes. Yes.
Unajua so nimewaambia mbona najitanga hivyo, wanaanza kufeel ni kama anataka kujifanya spiritual sana nini, but mimi ni msee napenda kuomba sana.
Okay.
Kuomba si kuomba omba, kuomba Mungu.
Si kuombaomba hii ya.
Kupray, yeah. So jina yangu ya ID ni ngumu kidogo wase kumention. So nilikuwa na feel mazee, kabla niende show mtu aniite hapo nipige show ata struggle na jina yangu.
True.
So nika pray to God ani
Patie jina ya kisanii.
jina moja ya kisanii safi. So hapo ndo ilitoka.
Guardian Angel.
Yeah.
Haya, asante sana for that. But sasa turudi pale utotoni. Hiyo jina ngumu hiyo, wakati ulizaliwa ni wapi na ni jina gani?
Nilizaliwa huko mahali kunaitwa Butere huko.
Uko ndani.
Huko. Okay, Butere ni Butere tu. Haina ndani sana.
Haina ndani ama nje.
Yeah, so jina yangu ni Odifaxad Peter.
Okay.
So kabla msee aite Odifaxad, hey!
Ma MC bana, ma MC wananifeel. Atakuwa ameteseka.
Yeah. Ingeshoteniwa tu uitwe Odi.
Tena nitwe Odi.
Eh.
Maodi tena.
Hey, this water.
Usikie ni kama nimewaibia jina.
Ah, okay.
Nikaona hiyo kidogo ni tricks. Yeah.
Butere and kugrow, how was growing up in Butere?
Siwezi sema ati niligrow huko sana because at some point pia nilikuja Nairobi,
Okay. You were how old your time?
Around 5-6 years old hapo. Yeah.
Ah.
So Nairobi unajua ni hapa kule, hapa kule kwa sababu madhangu alikuwa anafanya, madhangu ni nurse.
Okay.
So unapata saa zingine yuko hii mtaa, saa zingine ako mtaa nyingine kwa sababu ya nature ya job.
True.
So that's how niliishi mamtaa mingi. Yeah.
Ah, and utotoni yako ni highlights za utotoni tu, tuje tu kujua Guardian Angel kadogo.
Unajua mimi nimeanza kuhepa hizo stori zangu za utotoni
Mbona zihepa tena?
siku hizi because unataka nini baby?
Sawa tu, uko nataka kitu ya kufunika hii sufuria.
Wacha ikae hivyo.
Oh, kifuniko. Na vifuniko ziko hapo hapo tu pahali umetoka.
Sawa.
Ziko hapo. Nitolee hapo.
Ya ile. Ya ile.
Again.
Ndio hiyo sawa. Mbona unahepa stori zako za utotoni, Guardian?
Yani naanza kufeel ni kama nimeanza kuzi, okay, ni story lazima nikumbuke na nishukuru Mungu mahali nimetoka, but nimeanza kutaka kuiondokea, kuacha kupatia watu that side of the story
True. Hiyo. But kama ni ngori, kama ni vile ni ngori ama ni juu ya nini?
because
Sababu kama ni ngori basi haufai kuacha kuipeana, ndo uinspire mtu msee aone.
ni vile pia ni ngori. Na feel ni kama nimeipeana sana mpaka hata mi mwenyewe naona ni kama nimekuamilia kwa hiyo story sana. Pia mi nataka ku move on bana because na feel kama God asha, sijui kama kuna kamera inaona hii kitunguu vile naichinja. Unajua pia ni muhimu ujue vile kitunguu inachinjwa.
Wanaona.
Cameraman, ipokee bana. Sikuwe ni kama understand. So kuna zile vitu in life mse upitia, unaanza kufeel ni kama unashikilia sana hiyo season ama hiyo situation, na God ni kama asha kutoa hiyo place.
True. Asha kutoa hapo. But in a nutshell, meaning ilikuwa tough growing up.
Yeah. Nayo kugrow imekuwa tough kidogo because at some point hata nikiwa hiyo 5 years niliwaienda kuishi street.
Okay.
So nikiishi street nilikuwa naishi street yenye kwanza Butere, background yetu, familia yetu ni wadosi mbaya hiyo time.
Allah.
Side ya mother, side ya buda. Buda yangu, mother yangu, as in grandfather yangu, buda ya mother alikuwa the richest guy hapo Butere.
Okay.
But nilikuwa street boy hapo.
Mtu sana anajiuliza how aje tena.
Nilikuwa street boy hapo. Apparently mi ndo nilikuwa the first street boy hapo ever hiyo Butere.
Butere. Rich kid, street boy.
Na mi ni mtoi wa watu wa wadosi mbaya sana. You understand? Kwa sababu time mi nazaliwa madhangu akuwa ameolewa, unajua?
Okay.
So kuna hiyo back and forth ya family, hiyo mtu amezalia kwao.
Family hiyo kutana.
Budangu na yeye ameruka pia story pande yake. So mi niko hapo katikati kwa hewa.
Okay.
So mi nikaingia street. Kaishi street kidogo. Kukakuwa tu na ma back and forth za maisha hapa na pale.
Okay.
Mother akanikujia. Mother alikuwa Nairobi hiyo time. Pia alikuwa na try ku, sasa ndo alikuwa na try pia ku establish aone akuwe stable.
Ajisimamishe. Okay.
So nikakuja Nairobi. So kuja Nairobi tukaishi na mother kwa job. Fika time fulani akapoteza job.
Okay.
So kupoteza job sasa ikakuwa life imerudi bana, tricks. Life ni ngumu bana.
Kumekauka.
Umekauka. So mi kwa sababu niko na experience kiasi ya street nikaona ai, sasa mi ndakaa hapa na mama anashinda Akijamjam juu life ni ngumu.
Eh. Tukachomoka.
Tena anakukumbusha mi hata ujue mi si kukuzaa peke yangu, baba yako pia alikuwa kwa hii.
Eh. Kwa hii mix.
Sasa mbona mi ndo na
Nateseka hapa na wewe.
nikaona dawa ya hii story, cause mi najua street vile iko.
Aha. Eh.
Ingia pale street one time tena.
Aha. Aha.
Sasa nikaingia ya mjini sasa.
Ya mjini sasa.
Wacha ile ati ya huko mi ndo first body.
Eh, huku utawika.
Na huko ndo mi huko mimi huko ni one man standing.
Huku jogoo, jogoo. Eh.
Huko ni ngosha baby. Huko mimi ni one man. Huko hakuna ati, ilikuwa tu mimi na mse fulani chizi.
Eh. Eh. Okay.
So ilikuwa tu si wawili huko Butere. Sasa hapa bro.
Eh. Eh. Huku umepata machizi.
Huku sasa kuna mamchiza wewe.
Eh.
Watu ni kibao.
Eh.
Understand?
True.
But nikaingia, nika adapt tu na venye street ina run.
Eh.
Nikaingia na nikaanza.
Okay.
Kaa hapo for another like 1.5 years.
Eh.
So ile place mother alikuwa na work, kuna jamaa fulani alikuwa ameacha job hapo akaingia shughuli zake zingine.
Eh.
So siku moja nikamit na yeye, alikuwa amefungua children's home.
Eh. Eh.
So the last place yenye mother alikuwa na work na yeye ilikuwa children's home. So mother alikuwa nurse kwa hiyo children's home.
Okay.
So akanimit bana, of course anajua nilipoteaga.
Mhm. Eh. Eh.
So akanipeleka kwa hiyo home yake nini, wakaita kina mother, akamwambia ni aje mtoi tumemget nini.
Eh. Eh. Eh.
Long story short, nikarudi home.
Yes. Ah.
So kaka hapo kwa children's home kidogo.
Eh.
Ai! Tena ma situation hapo nikaona tena si zile zinanifavor.
Azileti. Eh.
Sizitaki.
Eh.
Tena nikarudi street.
Ala. Eh.
Kurudi street.
Eh.
Si mother anajua niko huko children's home.
Eh, ametulia tu.
Ah, mimi nilienda bana.
Eh.
Akaambiwa, anaulizwa ni aje mtoi amekuja huko.
Eh, wapi?
Mtoi mgani?
Eh.
Hivyo ndo nilirudingi tena.
Eh.
After 1 week kwa street,
Okay. Eh.
president wa hiyo time akasema ni aje, sitaki kuona mtoto yoyote kwa street.
Watolewe. Eh,
Wachukueni muweke mahali mtawaweka.
ni kweli.
Msako bana, malori zile hizo siku kulikuwa na mamsako fulani, zile malori bigi zinaitangwa Mariamu.
Eh. Eh.
Mnakuja mnajazwa kwa ile Mariamu wewe,
Eh. Jaza watu.
watu wajae.
Eh.
So ile kitu watu walikuwa wanatufanya
Mhm.
siku tuko wase wengi.
Eh.
Ukiingia kwa lori kwanza, kwa sababu hufai kujua mahali mnaenda, unaingia ukiambiwa ulale chini flat, kichwa ikuwe chini,
Eh. Ndio usiangalie njia.
ndio usijue njia, cause unajua tutaepa bado turudi.
Eh. Hizi ni zile za movie za kuwekwa nini?
Bro, lakini sasa hii iwekwi.
Eh, lala.
So na uingii cause ile tu anga juu hivi.
Eh. So ni kutupwa.
So unashikwa kama gunia, unarusha.
Eh.
Ukiingia huko ndani unapata kuna yule ako na rungu wa kutupanga huko, anakuokota moja ya kisogo, unaweka hiyo kichwa chini bila
Eh. Eh. Si ati nini?
so hasa wengine
Eh. Eh.
wewe ukirushwa vile unakuja unaanguka chini hivi kwa floor, unaweka kichwa, wewe mwingine akirusha anakuja juu yako.
Mm. Eh. Anakulalia.
So mnapangwa kama magunia, wasa wanarushwa juu yako hivi.
Za simiti. Eh.
Kwa tunafika hapo cell,
Eh. Eh.
wase wanaanza kutolewa sasa, wale wajua wanatolewa, wale wako huko chini bana, msee amevunjika, msee anashindwa kutoka bana.
Wow. Eh.
Tunaenda huko, unakaa cell kidogo, umedoze tu, msee ako kando yako, unasikia je, kumbe alienda bana.
Wa. Juu ya hiyo kufinyana na nini?
Juu ile umeumizwa, yani cause lori imejazwa, wewe ndio uko huko chini, wasee wamekulalia.
Aha. Aha. Chini manze.
Na alafu pia si ni wasee wa street.
Hata upumui.
So ukirushwa juu ya msee, wewe ujali bana, kuna mtu uko chini yako wewe.
Ni kweli. Wewe unajiwachilia tu.
Wengine hata wamevuta glue, yani hajielewi. So yeye akikufinyilia hapo down,
Aha. Ni kweli. Nakuelewa man.
so wasee wengine wame pass out.
Aha.
Yani ilikuwa situation si nzuri vile.
Yes. Na huku mmepelekwa wapi na utatoka kwa hiyo situation? Sasa tulete sasa kasafari.
So tukadistributiwa kwa masel.
Aha.
Distributiwa kwa masel, wengine wakapelekwa sijui mawapi huko, kuna place tulienda for kama 1 hour, hatujui ni wapi.
Aha. Aha.
Because uko huko chini umefunikwa kichwa.
Eh.
But sasa ile place tulienda ya kwanza wakatolewa wase kiasi wale walikuwa wabigi wabigi, sisi wale wadogo kabisa tukarudishwa Central.
Aha. Aha. Okay.
So nikapiga Central kama 1 month.
Aha.
Katolewa, kaletwa hapa Kilimani.
Aha. Mhm.
Hapa opposite.
Hapa tu.
Hapa opposite nimepiga hapo 2 weeks. Tukapelekwa sasa approved school.
Okay.
And approved school siku fulani wakaamka wakasema wanataka watu waende show out.
Aha. Eh.
Kwa sasa wanataka kuleta wengine na sisi tumejaa tayari.
So ni kutoa wengine.
So show out ni yule mtu anajua wazazi wake.
Aha. Mhm.
Uko sawa sweetie?
Ngoja hii maji.
Ule mtu anajua wazazi wake, mnaenda muone, uoneshane.
Mhm.
Kama ni mtu anaweza kukuchukua ukae home, kama hawezi kukuchukua ndio hivyo, urudi sasa ikuwe home kwenyu ni huko approved school.
Ah. Akuchukue. Aha. Aha. So wewe ulichukuliwa?
So mi nikaenda, si mother tena
Hata hajui uko wapi kwanza.
mother tena anashindwa, ai, huyu alikuwa amepatikana tena anauliza kama amekuja huku na hajakuja, so anajua tu nimerudi tena.
Eh. Aha. Eh.
So mi nikaenda nikaoneshana mother kwa Kibera hiyo time.
Aha. Eh.
So hivyo ndo nilirudi home.
Wow.
Hiyo story iishie hapo.
Ehe. Ishi hapo.
Nikaendelea kusoma, sasa niko hapa.
Yaani hata kwanza ishikilie hapo tu. Wacha kwanza tuingie kwa Esther sasa. Sababu wewe yako at least tusha get a background ya utotoni yako. Tumesikia Guardian vile ame grow up. Oh, how was it growing up? Wewe ulipitia, can you relate?
No way. Not at all. I was born in Nakuru.
Okay.
My parents worked in Nakuru, both of them.
Mhm.
And my primary school was in Nakuru.
Okay.
High school, I went to Kitui.
Mhm.
Then after that, I joined Kianda.
Okay.
Yeah. Then I had my kids in my 20s.
Uh-huh. Okay.
Then where did I work first? I worked for agricultural, what was it? A company that produced fertilizer for about 6 months.
Uh-huh. Okay.
Then because I had been to college in Nairobi, I'm like, I want to go back to the city.
Uh-huh.
You know, there's more job opportunity.
City life. Uh-huh.
So I got a job in Nakuru for, no, in Nairobi, in a freight forwarding company for 6 months.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Then I applied for a job in the bank.
Mhm.
Fortunately, I was called.
Aha.
So I started working in the bank, KCB, for about six years.
Uh-huh. Okay. Mhm.
Then took a break
Mhm.
for about 4 years.
Okay.
And then I decided, hapana, me, I love being employed.
Yes.
I like routine. So I joined the UN, where I am for now 19 years.
Uh-huh. 19 years.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Turudi utotoni kidogo. Unaweza sema ulikula shida utotoni yako?
Never.
Never.
No.
So
I am blessed that way.
Guardian akikula shida.
Nilimkulia shida.
Wewe ulimkulia mpaka yote yote.
I was fortunate that both my parents were working,
Nilimkulia.
Uh-huh.
so we had a smooth life. I've never lacked. Never lacked.
Au mlikuwa labda wangapi kwenu mtaani?
Two. We were only two.
Two.
A brother who's younger than me.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
So wazazi wangu walizaa kama wazungu.
So when ulikuwa first born? Hawataki kunini sana. And let's get a clear picture of Esther kadogo, Esther katoto. Ulikuwa katoto ka aina gani?
I was what kind of a child? I was adventurous. I liked to discover things.
Mhm. Mhm.
I wasn't the quiet one. Ati uko. No, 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 no.
Uh-huh.
I was vibrant.
Mhm.
I liked to act. I was in acting. I liked to play games. I was in the school team.
Uh-huh. Uh-huh.
So yeah, I've always had, and dancing also.
Okay.
That's where I picked up my dancing from.
Your dance. Uh-huh.
I used to sing in the mass choir when we used to go and sing for Moi those days.
Ala, Nyayo.
Yes.
Uh-huh.
So my life has been interesting. I mean, there's nothing new. What you're seeing now is just the typical Esther growing up.
Yes. Ni continuation. Ni si ati ni kitu imekuja nini?
Yeah.
Amazing. Guardian, wewe tumekuachia pale. Tutoke hapo sasa.
Yeah. Kwa sawa.
Uta pick up aje sasa from hapo na ukuje ukue ule Guardian Angel?
Niko star bana.
Yeah, ukue star, uta pick up aje hapo?
Hiyo yote bana.
Your chicken, I think, is ready.
Ni kitu refu, I think hiyo inahitaji pia show ingine mzima ya one day. But anyway,
Kapige summary.
of course nikaenda high school. So ule jamaa alini pick up wa children's home kwa street. So later tena nika request ni aje, mimi nimereform bana, nataka kwenda shule, so we nilipie. So akanilipia from home, nikaenda high school Hospital Hill.
Maybe you want to cut the mboga. We cut the mboga.
What? Yeah, the mboga. Yeah. So Hospital Hill, unajua huko bana ni watu wa wadosi
Kinyama.
ile serious. Na mimi already nimewashinda kwanza miaka, because nikiwa street unajua hizo ni miaka zinaenda.
Ulipoteza miaka, ni kweli.
So kuna wasi wako form 3 na form 4 na ni watoi na washinda. Alafu una understand ile tu kawaida ya high school ati kuna wale wasi wanasikianga wanaweza bully cause wewe uko form 1.
Sasa tunaweza kubuli. Tutakaribisha.
Mbona nisiwatandike sana nikiwa tu hiyo form 1?
Ukiwa tu form 1, maisha ya street ilikufanya ukuwe sugu.
Eh? Bro, mimi nilikuwa na bully form 4 nikiwa form 1. So na understand pia mimi nataka kujiprove nyi watu hii. Kwanza niko na kale kabita ka mnakujanga shule bana, ni kama mnakuja kufungua duka bana. Meanwhile mimi nakuja na hii pepa ya uchumi. Kuna queen cake bana na ile soda ya plastic. Alafu so kama uliweza kubakisha kafea kidogo, umebakisha na pocket money ya kama so moja ama so mbili. Meanwhile watu bana wako sawa. Unajua? So kuna tu hiyo bitterness tu ya mbona watu wengine wako poa kunishinda bana. Una understand?
Nakuelewa.
So mtu akini cross
Utapita na yeye.
Kitu moja serious. Unaona? So nikafukuzwa Hospital Hill. Alafu unajua Hospital Hill nilikuwa msanii. So Sunday nilikuwa na shut down mbaya.
Uko na waroga. CU.
Church.
Chacha, ha.
Ile church haiwezi, hakuna mtu atarudi shule kama sijaimba. Ma dancehall fulani hapo far far.
Na interest yako ya muziki ulipick up lini?
Class 5 huko.
Ni So bado ukiwa streets kule bado unachafua.
Bado nikiwa street nilikuwa msanii bado. Yani mimi usanii nimeanza tu na grow tu ile vile una growing ukijijua, nikijuanga mimi ni msanii bana. So hapo shule nilikuwa na roga mbaya, so mi time yangu yote nilikuwa na spend kwa kujimake nikae msanii. So mpaka siku moja bana nimeshuka hadi nywele bana.
Ala.
Ma lines na niko shule. Hiyo ndio siku nilifukuzwa hiyo.
Umeleta umang'aa wewe.
Yaani nimekuwa mang'aa mpaka nimeshuka hiyo nywele bana. Hey, acha prince tu tupatane na hivi, akaniambia enda tu hivyo hivyo kwa gate. Yaani hata usirudi kuchukua vitu. Enda tu hivyo hivyo.
But ulimanage kurudi, nataka tupeleke hapo kajani.
So deputy principal Hospital Hill akatransferiwa akakuwa principal Kayole. Si ananijua. So ye bado hizo ma activities za chuo kwa curricula nilikuwa bado fire.
Nitafuta kitu.
A bowl.
Oh.
Hiyo hata hiyo chini. Sawa, niweke hizi mboga.
Sasa ni kutafutana na
So yeye ananijua. Najua ameenda chuo mpya, pia anaweza taka hii shule bana ipick up ikue shule inaweza.
Ni kweli.
So akabonga na mother akaniita nikaenda Kayole. So hivyo ndo nilirudi sasa high school form 2. Nikamalizia huko Kayole. Sasa ni kama yani Nikichujwa Hospital Hill nilikuwa na position wa place yangu fiti sasa ya kuingia muziki poa.
Yep. Eh.
Because hapa at least ma weekend unaweza ingia studio.
Ehe.
Unaona?
Eh.
Unaweza get opportunities za kupiga show nje, unajua?
Kweli.
So by the time namaliza high school nilikuwa nishatoa muziki zangu, nimeshajulikana julikana hapa na pale.
Ehe. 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 Na ido ya kwenda studio unatoa wapi?
Sasa studio mi most of the times ile kitu ilikuwa inaniponya.
Ehe. Ehe.
Ikipiga show mahali watu wako wakinisikia hivi, huo mtu anataka nikuje ni record.
Eh. Eh.
Cause yani wanasikia huyu kijana kuna vile anamwagika dancehall moja fulani deep.
Ana ehe. Ehe.
Unaona?
Eh.
So kama for my first song niliperformingi church.
Ehe. Ehe.
Jamaa fulani akanispot.
Eh.
Akaenda akaambia maboys wake, alikuwa anajuana na kina DK.
Eh.
Akaambia maboys, nimepatana na boy fulani vile anaanguka hiyo reggae, naweza taka umsikie.
Dancehall, eh. Ehe.
Hapa lazima tena ni concentrate
Lazima concentrate. Unaweza jikata nini?
nisijidu ile kitu.
Acha kwanza tuvuke kwa Esther kidogo. Esther Ah, ah, ehe, ehe,
So acha nimalize tu, nitamaliza tu. So akani introduce kwa DK.
ehe,
So mimi nilikuwa ni kama niko tu ready yani.
eh,
Nikipatana na mtu nikiambiwa hebu muimbie kidogo, wewe ni kama umeakisha redio.
unatema. Eh,
Na mwagika kumwagika.
eh, lakini mbona gospel? Why gospel and
Sasa mi I think mimi tangu nikuwe mtoto kitu nimejua ni Ukristo.
ehe,
Yaani nimezaliwa kwa familia ya Ukristo, madhangu amenilea hivyo kimkristo.
ehe, mhm, mhm,
So gospel hiyo ndio ilikuwa tu option kwa sababu mimi nimeokoka tayari.
ehe, ehe,
Unajua, as in tumegrow tukijua story ya God.
eh,
So kwa sababu niko talented na nataka kuimba, sina option nyingine ya kuimba because niko hapo already.
ehe, yeah, ni kweli.
Understand? Si ile ati kwa sababu ati nilikuja nikapata
Ehe, ndo imeshika ama ndo nini?
ati gospel ndo imeshika so nataka niimbe hiyo juu imeshika.
Ehe,
Mimi nilikuwa already
eh, ehe,
niko kwa Ukristo, nimeokoka yani.
mhm, ah,
Yeah. So hiyo tu ndio ilikuwa option. That's why ngumu sana waisikia siku moja ati mimi siimbi tena gospel.
ehe,
Ai.
ah,
Yaani afadhali niache kuimba basi.
hautafanya hii kuvuka watu wana eh, eh,
Bro, eh? Kwa sababu bila kuimba bado mimi ni mwokovu tu.
ehe. So hiyo ndo inakuja kwanza.
So yani hiyo ndo ilikuja kwanza. Hiyo ndo nilijua ya kwanza.
Okay. Ehe,
So nikifika mahali ni feel ni kama basi industry imenilemea,
ehe. Utaacha kuimba uendelee na wokovu.
nitaacha kuimba nibaki kwa wokovu.
Shikilia hapo. Tukuje kwa Esther.
Time to make my bado haijachemka.
Oh, inachemka chemka. Kabla watu uende kwa ugali, swali ni wewe, salvation mmepatana wapi? Ama umeipata after Guardian Angel ama ni kitu ilikuwa?
Okay. We were brought up, si tumelelewa kwa Christian family because my mom alikuwa mtu wa church kabisa.
Aha. Mhm.
But sasa sisi tulikuwa watu wa AIC.
Aha.
So umeenda Sunday school, you've been through baptism.
Mhm.
So that's the Christianity I knew.
Okay.
Hatukuwa bora tu umebatizwa,
Eh, hiyo tosha.
hiyo imetosha.
Unaenda Sunday school.
Unaenda Sunday school, you're a good kid.
Aha. Aha. Aha.
So unajua tu hivyo ndio wewe ndio Christian.
Mhm. Okay.
So mi wokovu yangu imekuja when I met Guardian.
Okay.
Yeah.
Ah, so I may improve
He led me
to Christ.
to Christ in a different way.
Ehe. Okay.
Yeah, in a different way.
Ah, tutaendelea kwa mbele tujue how that happened. But hata before tuende hapo, wacha tubaki hapo kwa utotoni, hiyo kwenda Sunday school and all that, your teenage days. How was life for you? Kuna kudunda, ulikuwa unadunda ulikuwa
Yeah, as me, I'm an old school. I mean, I'm an 80s child.
Ehe, ehe.
So I have been through life, like the way, most of us grow up, went to school, we used to hang out.
Mhm, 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 mhm,
But our times were different. We didn't have social media. Hatukuwa na social media.
mhm. Yeah.
So the only thing tulikuwa tunajua ni kama tunaenda Tunaenda disco, tunaenda tu kudance.
Mhm. Yes.
Tunaenda tu kudance the whole, umejibamba the whole night, unarudi home.
Ehe.
No drugs, no smoking, no drinking.
Eh. Ehe. Ehe.
So, and my mom was tough. My mom used to work for special branch. So alikuwa ananusanga trouble hata kama hujafanya.
Okay. Eh.
So hakuna
Anaionea mbali. Eh.
njia ati ume misbehave. Mi sijai lala cell.
Ehe.
So
Ehe.
sijai kuwa ati mtoto mbaya.
Ehe.
So during our time, I wish watoto wa saizi wanaweza wana experience hiyo times.
Wange experience hiyo.
There was no, hakuna pressure ya anything.
Ehe. Ehe.
As long as wewe umesoma,
Ehe.
you have your good grades in school, you're looking forward ku join high school, ama ushaenda high school, after that ni university.
Mhm. Mhm.
Hakuna pressure.
Okay.
Hakukuwa na pressure. Hakukuwa na pressure at all.
Ah. Ehe.
So hiyo childhood ni childhood moja ilinishape hata maisha yangu, just to be who I am today.
Okay. Ehe.
Yeah.
Tukiwa tu hapo, what is that one ka highlight yenye hauwezi sahau mpaka leo, ka experience labda ulifanyanga ama ulipitia back then yenye huwezi sahau?
Hey. Nakumbuka tulikuwa tunaendanga catechism classes on Saturday.
Aha. Okay.
Na tulikuwa tunatembeanga kutoka home mpaka hiyo place.
Mhm.
So siku moja, unajua vile mko watoi mnaenda mkicheza cheza, alafu unajua sasa catechism ilikuwa yani ni kama umefosiwa especially when your parents are Christian.
Mhm. Eh. Mhm.
So ni kitu hatukuwa tunataka kwenda, lakini unajua lazima uende.
Lazima uende. Eh.
Alafu unajua catechism yetu ilikuwa ile unaenda for I think 3 months.
Aha.
So siku moja Saturday tunaenda hivi, tunaenda tukicheza tukicheza.
Aha.
So sikuona, kulikuwa na mti mbele yangu.
Aha.
So when I turned, nikauma hiyo mti hapa.
Wa.
Asingerudi home, ikabidi niende, lazima niende shughuli.
Aha. Lazima umalize shughuli kwanza. Ehe.
Sa hiyo my lip imefura, wacha nirudi home.
Ehe. Eh.
Ile kichapo nilipewa. Mamangu alibelieve hakuna catechism class nilikuwa naenda.
Eh.
Hiyo ilikuwa mchezo.
Eh.
So alafu siku hizo hatukuwa na mobile phone ati unaweza pigia mtu useme
Unaweza piga useme ni kweli. Uliza hata nani. Eh.
madhe aliassume tu.
Ehe.
Sikuenda, brother zangu akajaribu kunitetea na yeye akapigwa pia because my mom was tough.
Ehe. Eh. Ehe.
So hiyo ni kitu moja tu. Alafu ingine nakumbuka siku moja tumeenda, tuko home.
Mhm. Ehe.
Saa kwa kitchen yetu madhe alikuwa anawekanga miwa hapo kwa kona.
Eh. Aha.
So mi nataka ile miwa.
Eh.
Alafu tulikuwa na ile cooker ya plate.
Ehe.
Sikujua iko moto. Sasa nikaenda kuchukua ile miwa, nikaekelea mkono hapo.
Ehe.
Ikanichoma.
Kapiga nduru.
Uwe unapiga nduru aje na unajua? Nikaenda uchungu siwezi sema sababu saa hizo ulikuwa unaenda kuchukua miwa na hujaomba.
Ehe. Eh. Eh. Hujapewa eh.
Haya, wacha usiku ile kitu ini ume.
Ehe. Ehe.
Nikaenda nikavaa sweta.
Ehe.
Sweta ikashikana na nyama.
Wa na nyama. Ehe.
Uchungu imezidi usiku mpaka niseme.
Eh. Ehe.
Nilipigwa kwanza kabla sijapelekwa hosi. So those are things I remember in my life. I'm like, yani, we had tough parents.
Eh. It's true.
Yeah, but
And did that ever make you maybe a tougher parent pia ama wewe umekuwa na
I think I'm a strict parent.
Aha.
In a way, yeah.
Aha. But si hiyo old school hiyo.
Sio, okay, mi nilikuwa nachapa, mi nilikuwa napiga, mi kiboko hiyo lazima.
Ehe.
Hiyo ilikuwa lazima, but inafika stage ingine, mi madhangu hata angenipiga when I'm 20.
Eh. Ehe.
But now, in this age, huwezi piga mtu wa 20 years hata ku, yeah.
Ehe. Sahii ni ngori, sahii. Ni kweli. Haya, turudi kwa Guardian. Tulikuwa pale umeenda kupigia kina DK mistari. Mnachafua sana hii reggae hii.
Wanachafua hata yani wanashangaa, huyu boy mbona anachafua hivi bana?
Eh, eh, eh,
Unajua, so DK waka organize huko na akina DJ Mo, chali fulani anaitwa Hazy, msanii pia.
eh, eh, najua hizi eh, eh,
Yeah, Hazy, yeah. Wakanipeleka studio kwa Jackie B.
eh,
So hiyo ndo time nilirecord my first song.
Ukapiga ambayo ilikuwa gani? Piga sasa hapo kwa kamera hapo.
Inaitwa I Surrender. All to Jesus I surrender, yeah. All to him I freely give. I will labor, love and trust him, yeah. In his presence I'll daily, yeah, I'll daily live. So hapo ndo nilitoana na mahim, cause my first song kabisa kabisa ilikuwa him.
Eh.
So mi nilikuwa na switch to him, naipiga mavasi zangu, inakuja inaingia.
Ilikuwa him true. Ehe. Naipiga kivyako vile inakuja. Eh.
Yeah.
Ah, and before hata tuingie ka musical journey, juu nimeona tumeingia musical journey. Kuna kitu moja tu ningetaka kujua. Nikurudishe tu pale pale tu pahali hutaki kurudi. Pale kwa streets. Experience gani una regret kufanya ukiwa pale kama street kid?
So meanwhile mi sikuwa navuta kitu ama kutumia anything, lakini ilikuwa naziuza kweli kweli.
Aha. Eh. Aha. Wewe ndio ulikuwa link.
So mi nilikuwa natumiwa kama, cause mi ni mdogo already. So mi nilikuwa natumiwa kuzi deliver tu.
Ehe, ehe. Ehe. Eh.
So wewe unatuma pesa yako, cause of course kuna master ule sasa ndo mwenyewe, lakini yeye is deliver.
Ehe. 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 Ehe.
So mi na deliver tu. So meanwhile kuna mpaka makarao walikuwa wanakuja base.
Ehe. Ala, kuokota.
Lakini sasa hao wanakuja do.
Ehe.
Unajua?
Eh.
So day moja, so okay, kitu na regret about hiyo ni kwa sababu nilitumika kidogo bana kumess life ya mtu.
Ehe. Ehe.
Unaona?
Okay.
But then ile kitu ilifanya niache.
Ehe.
Day moja niko base,
Ehe.
kumekuja karao wamekuja kuokota, mi sijui master siku hiyo hakukua.
Ehe. Eh.
So vile ama karao waliingia, nikaona tu hao ni maboys wa kawaida pia
Umekujia mali.
wamekujia mali.
Eh.
So mi nikaingia haraka haraka nikatoa mali bana.
Mm.
Nakuja kuwapatia hivi. Nikasikia ni maboys boys tu.
Eh.
Nikasikia kaa chini.
Eh. Kaa chini tena.
Huyu boy ananiambia nikae chini nini?
Ananiambia nini aje huyu?
We kwanza wewe unanijua wewe kweli unaniambia nikae chini.
Eh.
So kuna boys pia tulikuwa naye base akaniambia hawa ni wakubwa hao.
Aha.
So nashindwa wakubwa anamaanisha nini?
Eh. Aha.
Watu wa bigi.
Eh. Na si ndo kusema huku.
As in sijaelewa hiyo wanatry kuniambia hao ni makarao.
Ehe. Eh.
So hiyo wakubwa kidogo kidogo sitambui mtu yoyote mkubwa ananiambia nikae chini, unaona?
Aha. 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 Eh.
Nikiget mop hivi nitashukuru.
Baby, I think your nini is ready.
My chicken.
Your chicken.
Okay, let me just finish here. So jamaa kaniambia tena nikae chini, nikakwara bana.
Aha. Eh.
Naambia, nakaa chini kwa nini? Wewe chukua kile unachukua, kaa unachukua, kaa hutaki.
Eh. Wachana.
Wewe iwacha.
Eh.
Nikarudisha mali.
Aha.
Tulikuwa tuna stay place fulani, siku hizi palibomolewa.
Aha.
Unaona Nairobi West ukitoka Madaraka, ni Madaraka ama Makadara?
Eh.
Madaraka.
Madaraka, ukitoka Mada kuna petrol station wangu on your left hapo, wasome build hapo.
Madaraka, mada eh. Aha.
Siku hizi kuna ma place fulani za kuosha makapet.
Mhm, mhm.
Hata iliwaibomolewa kwa reli tu hapo karibu na Nyayo.
Karibu na Nyayo Stadium.
Eh.
So base yetu ilikuwa hapo.
Mhm.
Kigari fulani utu tu minibus iliharibika, so tumeijenga imekuwa hao.
Eh. Aha.
So jamaa kaniambia nikae chini, nikaona hii haiko.
Eh, siketi.
Nikarudisha mali zangu huko choche, nikarudi.
Aha. Eh.
Akaniambia nimesema ukae chini.
Eh.
Nikamwambia yani bro,
Umeangalia mtu wa kukaa ukaona ni mimi.
mimi ndo nitakaa.
Eh.
Sitakaa.
Eh.
Jamaa kidogo kidogo akatoa gun ka.
Uliketi tu.
Akaniguzisha kwa kichwa. Akaniambia nimesema ukae chini. Bro, ushaikojoa? Ushaikojoa kwa nguo mkojo mingi ni kama yani ujali bado uko na nguo. Nilinyora.
Inatoka tu.
Inaenda tu. Sijai karibiana na gani hivyo, alafu iko kwa kichwa wewe bana.
Eh.
Alafu unajua ni kitu ikitoka bana irudi.
Eh. Airu, ni kweli.
Ay, nilinyora sana, nilinyora. Yaani hiyo mguu sasa yenye nimekata sky, mguu haina nguvu bana, nimekaa chini, niko tu chini. Hata naweza lala bana.
Sasa hata uketi unalala.
Nimekataa kukaa. Ah, hapa nataka hata kulala mimi. Jasikia kitu kingine kama hiyo bana. Kaa chini bana, nimejiuzulu mbaya sana. Yaani cheki hivi yani wakaona huyu mtoi ni mjinga huyu.
Wakakuacha.
Akaachana na mimi. Ah, sikuwahi tena. Sikuwahi tena. Sikuwahi karibiana.
Na nini tena?
Ah, baadaye so nikahama base. Nikaenda sasa street kabisa Nairobi West. Nikaacha kuja kuishingi base sasa. Nikaenda sasa kulalanga sasa West kabisa. So nikaanza kujitrain kuvuta fegi. So the second ama the third day yangu ya kuvuta fegi, tuko naendanga tunaokota zile mafilter, unajua huko sasa wasiwanga sherehe kila saa.
Hizo zime
So anaacha at least iko na fegi kidogo.
ziko kwa wingi.
So unaziokota unajitrain. So siku fulani usiku nimeiokota moja safi refu. Kaiasha, kapiga moshi ya kwanza. Moshi ya pili yani nilisikia kisogo, hiyo kofi inaitangwa pondo. Nikacheki cheki hivi. Sioni ni nani. Sikuwahi vuta tena.
Hujui ulipigwa na nani?
Yaani unajua ile unapigwa kwanza unaona ndim ndim, unaona ni kama hivyo ndo ilikuwa siku yangu ya mwisho ya kuhusika na kitu yoyote.
Kujaribu.
Na I think for me, kwa sababu hata meanwhile bado nilikuwa nimereziwa kwa hiyo Christianity na nini. Na God alikuwa anajua ile place ananipeleka. Alikuwa anani preserve tu. Unajua kila time yote nikitaka kujiinvolve na kitu yenye itanipoteza, yani God alikuwa anani preserve.
Anakuvuta tu, anakuvuta tu.
God alikuwa na njia zake za kunivuta tu all the time. Kitu yote nimejihusisha nayo inakaa tricky kwa life yangu, God alikuwa ananisongesha because anajua yenyewe huyu bana, huyu nahitaji kumtumia.
Anakuita back. Njoo, njoo. Tunamhitaji. Ni kweli.
Yeah.
Yes, of course. Guys, this is Reke Ciume Na Ene East African edition.
I think that's ready.
Mimi naitwa Alasi and today leo zinatoka na Guardian Angel and Esther Musila na wako hapa. Tunaget tu kuwajua polepole wakitupikia kaugali na kakuku pale na
You want to increase?
Chicken.
sukuma ya kienyeji. Yes, so usiende mbali na kama huja subscribe, kindly hit that subscribe button. And while at it, nikukumbusha that biznetkitchen.com, ukiingia pale kwa website,
Baby, shika
Yes, it is.
vitu zote unaona kwa hii jikoni
hii kitu shike na moto. Shike na moto.
Yeah.
kama rack kama hii ya vyombo, sufuria kama utu twa kutisha ama anything, plates, kitu yote ya jikoni unaweza ingia pale and upurchase. The promo code is Reke School. Ukiweka hiyo promo code kwa Reke, kama Reke School imeshikana, una get offer moja ya kiajabu.
Baby,
And
Yes, it is.
saidia na sahani.
just try them, wewe uniambie. Utaona tu. Sufuria kama hiyo inauzangwa kawaida ni I think ni 8K hiyo set yote, but wanakupatia at 7-8. So unaweza
Try ugali kwa.
Do I need to have it removed?
ona nini kama hii utaipata pale, and namba yao ya simu iko hapa.
Okay.
Ukitaka kujipeleka kwa duka mwenyewe iko pale stage ya 2NK pale Tea Room huko second floor huko, ukipanda juu pale na namba ya simu unaweza pita nayo pale
Where do I do it? There.
Iko sawa sawa.
and ujishikie vitu kama hizi.
Put it off.
Lakini today we have Guardian Angel and wife Esther Musila.
You have to use another nini to hold.
Ugali kameiva.
No, this one is okay.
Kaugali ni kama ameshaka vile. Sasa tunataka tu tuka
Kamondo.
Yeah, I saw you do that kwa ile video yenu. Niliona mki kwa nini lakini kwa nini
Ya lazima bana hii.
At least ikae
Muhimu tu iko na kashape
pate ka shape?
ikuwe na shape poa.
kafiti.
Okay. Guardian, hii ugali inakuanga imeiva. Unajua wewe ni
Alafu mi huweka Blue Band kwa ugali yangu.
Bibi yangu anapikanga ugali tamu.
okay. Imeiva. Ah, Mluya akipitisha ugali imeiva, imeiva. Hiyo
Sipendi ugali hard.
hatuna wasiwasi. Okay.
So nimeweka Blue Band.
Lakini hiyo.
Lakini inaiva. Ah, amazing. Inakaa fresh. Tutaionja hii. Nakwambia jua kama huja subscribe ni leo. Just hit that subscribe button and ukumbuke that our guests today pia wao wako na YouTube channel zao pale. Unaweza ingia pale kwa Guardian Angel Official ama ina Yes, Guardian Angel Global.
Guardian Angel Global.
Subscribe, watch muziki zenye tuko about kuongelelea hapa, and of course kuna page ya Esther
You kalanga this one? No.
Na mafuta.
Musila. Ukiingia pale utaona video zao mingi pale pamoja, so subscribe to that channel too. Na ukifika pale make sure umesema umetumwa na Reke Squad.
Ukwakishe.
So wakilisha Reke Ciume Na Ene everywhere you go. Guardian, nimeona umetoa kuku.
Yeah, man. Yeah, nime boil enough.
Aha. Yes.
So nataka kuiweka kwa mafuta kidogo ipate kaungumu kiasi na ka taste fulani kako deep fry.
Okay. Okay.
Alafu pia ikae tu supu.
Okay. Ipate ka Ah.
Eh bana. Ka flavor fulani different.
Okay.
Baby. Baby, what do you want?
I'm looking for something to put when you deep fry, you put it on another.
Eh. Ebo.
Will this work? Kama hii inatumika?
Yeah, sure. Yeah, so
Okay, sawa. You can use that. In the meantime, Guardian, tupeleke ka musical journey. Tutoke hapo kwa your first song. Tuingie from hapo. Song ingine ulipiga ilikuwa gani?
So toka hapo marege.
Aha. Aha.
Hizo marege
Aha.
Toka hapo nikapiga ingine inaitwa Amazing Grace nikiwa tu form 3 hapo form 2 bado.
Aha. Amazing Grace ulikuwa form 2? Wacha.
Amazing Grace niko high school bado.
Na vile ilisumbua ulikuwa, so wewe ulikuwa star high school.
Ndio sasa nakwambia nilikuwa nikipiga hivi nikipata na mtu kipiga na shangaa.
Ehe. Ehe.
Amini niko high school bana na ndio kitu nadu.
Wow, hiyo sikuwa najua. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua ulikuwa high school.
Niko high school, niko high school.
Ehe.
So
Mhm.
Amazing Grace nikapiga, kakuja sasa kuitoa baadaye.
Ehe. Ehe. Wow. Yes, rendition yako ilikuwa inaenda kitu kama wapigie.
Inaendaje Amazing? Amazing Grace, how sweet the sound that saves a wretch like me, a wretch like me. I once was lost, but right now I'm found. I was blind, but now I see. Right now I see.
Na ilipata video moja safi.
Ilipigwa video sasa.
Ehe.
Amazing Grace, si niko high school.
Ehe.
Nimepata na wase fulani wanaitwa Panakes.
Ehe. Ehe.
Wakaniambia wetu ukimaliza shule utakaa mtu kusaidie.
Eh.
So hao walikuwa wanafanyanga videos.
Ehe.
So nimemaliza high school, nimekuja nahitaji sasa kusaidiwa.
Ehe. Ehe.
Mwapatia song nini nini.
Ehe.
Tukashoot mpaka video.
Ehe.
Sasa hiyo mother na yeye juu unajua mimi nikimaliza high school nilikuwa mbigi kabisa.
Eh.
Nilimaliza hivi shule mother akaniambia sasa do hivi bana, mjengo bana.
Eh. Si
Wewe fanya mjengo ama ufanye tu kitu lakini usiishi hapa.
usikae idle. Ehe.
Yani usikae hapa.
Ehe. Eh.
So mimi nikaambia maboys vile mother anadai. Meanwhile nikaingia shughuli fulani ya kununua zile makable za stima.
Ehe. Okay.
I mean za simu.
Ehe.
Kwa sasa unajua kumeingia sasa hii era ya ma mobile nini nini, so zile masimu za kitambo zile ma landline wana extract hizo ma cables.
Mawaya zile. Eh. Ehe.
Kaingia job.
Ehe.
Ingia job.
Mhm.
Siku yangu ya kwanza nikapiga rudi mtaa, yani nimeisha mbaya. Lakini sasa mimi unajua nilikuwa ule jamaa nikiingia shughuli na ipiga shughuli kabisa.
Eh.
So wale mabozi wananiachiaga tu.
Ehe.
So siku ya pili, siku ya tatu wananiachia, yani tukiingia hapo tukianza kuchimba
Mhm.
wanakula tu story. So mimi ndo najituma, najituma.
Eh. Wewe ndo unapiga eh. Ehe.
So mimi wale ilikuwa hawajui kabisa kabisa mahali cables ziko.
Eh.
So mnaenda mahali unaangalia hizo mti vile zimejipanga, anaambia hapa inaweza kuwa.
Mhm.
Mnaanza kuchimba. So time zingine mnaweza chimba kutoka asubuhi mpaka hata around saa 9 mnapata jo hamja get cables.
Eh. Jipate ni ufala.
Meanwhile unalipwa juu ya zile cables umeget.
Ehe. Ehe.
Ukishatoa cables zinapimwa, so hiyo weight ndio unalipwa.
Okay. So ukichimba upate hakuna, shauri yako.
Ukichimba upate hakuna, mnazika, unaendelea.
Ehe. Eh.
Hauna leo hauna do na umepiga job.
Ehe. Eh.
So siku fulani tuko hapo GPO.
Mhm.
Nimechimba, nimechimba.
Mhm.
Kwanza hii mafuta unaacha ikuwe moto kwanza, yeah.
Shike moto. Okay.
Alafu na drop hiyo chicken ndani.
Ah.
Kuna vile
Amazing.
lazima ukuwe careful kwa sababu pia kuna
Inaruka.
Na kama mafuta fulani kwa misbehave.
Aha.
So
Aha.
hapo GPO kuna kuanga na parking hapo.
Eh. Naiona.
Kaingia hapo parking wakasema hapa zinaweza kuwa.
Eh.
So mi kwa sababu nataka nipate cable mob nipate do, hata wakiniachia job si jam juu najua nikipata ni mimi.
Eh. Ni kweli.
Piga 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 piga. Chenge mpaka kwa shimo ndani sasa.
Eh.
Nimeingia na sururu.
Eh.
So tumeshachimba, tuko ndani ya shimo.
Eh.
Kachimba mahali nikasikia hapa pana cable hapa.
Eh.
So nika nice.
Aha.
Nikajua hapa yenyewe jackpot bana.
Pesa imeingia. Eh.
Uzuri ile sururu ni mti yake ni mbao, lakini ile chuma yenyewe ndio ne.
Eh. Ni chuma eh. Eh.
Bro, nilipiga ile sururu, kumbe nimeipiga katikati ya mawaya za stima.
Lu, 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 lu.
So ile kitu imeniokoa hapo ni hiyo mti.
Ni mti. Eh.
Juu ingekuwa ile sururu ni chuma, yani bro,
Makaa. Ndio ungejua si dondo. Inasemanga waje huo msemo.
pale ndo ningekuwa kitu moja ya black.
Eh.
So hizo vitu zikatupa moto, yani ile shimo, na niko ndani ya hiyo shimo,
Eh.
zikanirusha na kimoto, yani nilisikia kikitu ni kama umepigwa buti ya kifua, yani kikitu.
Zile si ona kwa movie.
So mimi nimedunda na huko, wale wasi walikuwa wanakula hapo story.
Eh. Eh.
So ndio hapa Mungu tu bana ananiokoa bana.
Eh.
Nasikia tu sauti kwa umbali tu wa mama.
Eh.
Hata ule mwingine alikufia tu hapo hivyo. Nasikia tu sauti huko. Eh?
Ile design wewe umeponea.
Bro, wewe unasikia hapa mtu alikufia hapo hivyo. Unadhani nilipona haraka aje? Eh?
I want to do the mboga.
Ni kuamka kama umesonga.
Yeah. Nikaamuka bana.
Eh.
Nikaketi.
Eh.
Nasikia tu nanuka.
Unahitaji kitu?
Oh, mafuta iko hapa.
Oh, yeah, iko hapo, iko hapo. Eh.
Nasikia tu nanuka kitu imekarangwa bana.
Eh.
Nywele imechomeka huku, sina kitu huku. Tunywele tu huku. Hakuna kitu. Nywele hey.
How do you want us to do this mboga?
Hmm?
Eh.
How do you want us to do the mboga?
Yeah, we just put mafuta. We just steam.
Oh, so mboga mta steam.
Yeah, steam hiyo tu.
Okay.
Mm.
Eh.
So
Eh. Hiyo job huwezi rudi tena.
nimeungua bwana, nanuka kitu fulani
Eh. Ngwashe moto. Ngwashe choma.
maze, eh?
Eh.
So wakanipeleka kusema ni aje, wanikimbishe hosi, wakatafuta hapo mtu wa taxi mbio mbio.
Mhm.
Sasa ndio wale maboys walikuwa hapo tulikuwa nao job wanaanza kurudi mmoja mmoja vile nimeamka bana.
Eh. Eh.
So akakam hosi, fika Kenyatta napelekwa emergency.
Ah, ilikuwa serious hiyo design.
Yeah.
Eh.
Because unajua hujui kama labda nimechomeka ama nimeumia ndani.
Chomeka eh. Ndani. Eh.
Emergency nilifika hapo nikaona watu wa nduthi wanaletwa, mtu mguu yake moja imeshikiliwa hivi vile anapiga nduru.
Wow. Eh.
Nikasema mimi nimepona, nataka kwenda home. Wakadhania ni jokes, si tumekuja na taxi. Mimi nikaanza kuishia bana. Nishatoka hadi nje ya gate. Mimi niko sawa bana, mimi achane na mimi.
Niacheni.
Hadi wananiambia basi rudi tuende na dinga.
Eh. Eh.
Mimi niko sawa bana. Mimi acheni niishie.
Eh. Eh.
Jana naangalia hapa napelekwa mahali watu wanakaa hivi.
Hapana nataka.
Mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Eh. Eh.
Karudi taxi.
Eh.
Ndio ujue pia yani hii dunia bana kuna wale watu hupitia shida.
Eh.
Wale wasa walinidrop tower wakanipatia so mbili bana na mimi nikaishia home. Na hiyo ndo lakini nilikuwa sawa.
But ulikuwa sawa.
Ni hiyo tu kanywele tu ndio.
Oh, eh. Na eyebrows.
Na huku tu tunywele tu huku.
Eh.
Lakini nilikuwa niko sawa.
Eh. Hiyo story yako ni interesting.
So imagine bana, kwa hiyo shughuli yote hiyo wiki nilipigwa so mbili plus na kuungua.
Eh. Eh. Eh.
Nienda na hiyo
Lakini wewe huoni hiyo wiki hukuenda kwa kinyozi, ushaikula shave yako ya free.
yani ndo hapo nimekula kati yangu safi.
Nimenipiga cut mpaka
Umepigwa cut na umepigwa soo mbili.
Nimepigwa cut yangu sana, nikapewa so mbili.
Huko mbele.
Na nikapewa lift.
We Esther, ushaijipata kwa hustles zingine ama ushaipiga hustle ile unaweza sema ni hustle ama kamekuwa tu nywe?
Sijawahi.
Hujawahi hata kuuza pahali kwa kashop kanini?
Ah, never. Okay, I've tried my hands on business, vitu yani nazileta mwenyewe nafanya.
Never. Hiyo ni wewe kiwewe, but hiyo ukiwa teenager nini nini hiyo haukuwahi fanya.
Lakini ah, ah.
Basi life imekuwa fiti.
Nywe.
Nakwambia jo. Haya, Guardian. Ka musical journey turudi.
So nimeleta historia ya kuungua kwa hiyo musical journey tu.
Aha. Hey. Aha. Alafu naambiwa director anasema ukae design fulani waone.
So mother ameamua hivyo. Meanwhile,
Kamera zinawahata.
oh, sorry. Ah, okay. So hiyo hivi ndo inakaa ikideep fry hiyo.
Aha.
Kidogo tu isikauke sana.
Okay.
So
Aha.
sasa naenda kuungua hivyo, nimesha record Amazing Grace.
Aha.
Niko nayo.
Wewe ni star. Wewe ni star umechomeka.
Yaani niko nayo na wala watu tumetoka nao chuo wanajua mimi ni msanii star mbaya. Lakini niko huko naungua.
Aha. Chunga basi usichomeke tena hapa wewe. Saa hii hatutaki hizo meza
Hapa.
Repeat
sha.
Brother.
performance.
Sasa so naona. So haja jamaa walikuwa wanafanyanga ma videos, nikawa call mazee, nikamwambia mazee nimeungua mbaya.
Eh. Eh.
Nika explain your situation.
Eh.
Akaniambia na mbona unadu hizi vitu na vile wewe ni mnoma?
Eh.
Nikamwambia maisha bana inabidi hivyo.
Eh.
Kwa nini mother ameamua siishi na yeye?
Aha.
Wakanichukua tuishi nao.
Ah.
So nikaenda, baby, utaungua na hiyo mafuta hapo utasikia. So nikaanza kuishi nao.
Okay.
So nikapiga kazi ya houseboy mwaka mzima. Ndio nikapata video yangu ya Amazing Grace.
Ya kwanza. Wow. One whole year.
Mwaka mzima.
Aha. Ukisema houseboy ni shughuli gani ndo unapiga ni hii?
Sasa hizi vitu nafanya hapa, kuosha vyombo, unafua nguo, yani houseboy.
Aha. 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 So ni houseboy ile ya ukweli.
Si ndio?
Aha.
Ndio nipate mahali ya kuishi bana hapa.
In return wewe umepata place ya kuishi na mwishowe ka video.
Na mwishowe nikaget ka video.
Okay.
Na video vile niliwekelea hivi ilishika makaa, iliingia poa, ilisonga poa.
Aha. Ikasonga, ilisonga na nakumbuka ilisonga vizuri sana.
So kwa sababu song imesonga, at least naweza itwa mahali nipewe 1K, 2K, ni perform.
Aha. Aha.
Wakani release niende nijitafutie keja.
Okay.
So nikaingia umo.
Aha.
Nikaanza sasa life kama msanii.
Aha. Kama msanii sasa official.
Hebu umeweka mafuta hapa.
Chini.
So mimi ni msanii ndio, lakini muziki haina do bado, bado unateseka, bado una struggle.
Aha. Unang'ang'ana.
Alafu pia reggae iko na audience but hainanga do.
Aha. Eh. Lakini audience ni kubwa kinyama.
Audience nani bigi wanakuambianga, hey bro, na unapiga hizo vitu kama Mjamaika kabisa.
Eh.
Hey! Lakini do
Hakuna.
hainanga kitu.
Eh.
So niko tu hapo mahustle mahustle. So nikamit J Blessing
Aha. Kwenye hizo harakati.
mwenye hizo harakati, akaniambia, don't kwa nimemeet before, akaniambia hii reggae itakupeleka mahali, imba Kiswahili.
Aha.
Kakataa.
Eh, kaona wewe unaniambia nini?
Nikammeet siku ingine nikamwambia yenyewe wewe nisaidie mazee. Akaniambia mimi ndio nikusaidie, hizo reggae huwezi.
Aha. Aha. Eh, piga Swahili.
Piga Swahili.
Aha.
So nikaenda nikang'ang'ana na song yangu ya Swahili moja.
Aha.
Kumaliza kuiandika, nikaenda akanitishia opportunity ya kurekodi huko kwa RK.
Eh,
Siku hizo ilikuwa ukirekodi na RK umehit.
ume blow up kweli?
Alafu ufanye video na J Blessing. Ai.
Ah, wewe uko mbele.
Wewe ni stubborn, umeenda.
Eh, aha. Ukapiga gani sasa?
So inaitwa Liwe Liwe.
Aha.
Utavuna ulichokipanda. Hey. Ukipiga magoti utapata baraka haraka. Utavuna ulichokipanda. Hey. Ukigonga mlango ngoja itafunguka, funguka. Hiyo nilienda nayo ikiwa sasa Nimesema juu huyu amenikataza marege, nimeimba Swahili lakini beat ikuwe reggae.
Aha. Aha. Acha nimpigie Swahili. Ehe. Eh.
RK akaniambia hiyo iwezi.
Eh.
Hakuna reggae, wewe umeimba reggae enough.
Ehe. Wacha tukupeleke na rada.
Hii sasa tuachie sisi tuamue.
Eh. Ehe.
Akaipiga ikiwa zouk.
Ehe.
JB akaikamata video fulani.
Safi.
Video moja safi, alafu alikamata na yeye unajua ilikuwa akipenda kitu hana mchezo nayo.
Anakimbia nao. Hata wa leo hivyo ndo yuko.
Akaikamata leo, si ndio?
Ehe. Eh.
Asubuhi nilipata text yake nikiamka.
Ehe. Kujia video.
Amenitext saa 9 ya usiku.
Eh.
Video yako iko ready.
Eh.
Nikaingia pale asubuhi kwa ofisi, ilikuwa hapo K1.
Eh.
Mcheki hivi video bwana, sikuwa naamini ni mimi.
Kijana wa mtaani.
Bro, video kitu iko bwana.
Ehe, ehe.
Mzuka pia iko.
Eh.
Tukaiwekelea hivi.
Kusonga.
Songa kusonga.
Ehe.
Lakini bado hamna kitu.
Hakuna pesa.
Bado haija convert.
Ni kung'ang'ana.
Bado nakula, bado ngumu tu.
Ehe. Eh, ukawekelea ingine.
Nikaona kumbe hata hizi za Kiswahili zinajulikana na upati kitu, nikarudi dancehall.
Ah, ukaona hii.
Na hii unajulikana tu lakini acha ishe hiyo maji siki.
Eh. Eh.
Unajulikana na bado hauna kitu.
Eh.
Karudi dancehall. Piga dancehall siku fulani nimeenda kuipromote kwa tukimaliza ma media tour.
Ehe.
So nimeenda media tour ya kwanza nakumbuka ilikuwa KBC.
Yep.
Kumaliza KBC, jamaa alikuwa hapo producer wa hiyo show.
Ehe.
Akaniambia Jaguar anaitisha namba yako, ndio hii namba yako yake mpigie.
Eh.
Akasema Jaguar.
Jaguar.
Sasa hiyo mi yani hatujai come any close.
Ehe.
Yeye ni star saa hizo mbaya sana, unajua alikuwa saa hizo Jaguar alikuwa star.
Eh.
So ukisikia mtu kama wanakutafuta kwanza
Kwanza una tense hata.
una tense.
Ehe.
So nikacall hiyo namba nikamwambia ni mimi, wacha nipe mpasho.
Mhm.
Yaani alinipasha akaniambia we kwanza naweza kutandika makofi kama ungekuwa hapa karibu yangu. Akaniambia nataka uimbe zile vitu, ile wimbo kama ile liwe liwe.
Eh. Hii ufala unafanya hii.
Wachana hizi vitu umeanza, unavuta bangi.
Eh.
Unajua Jaguar anakuanga na hiyo kisauti kia ubuda.
Eh. Yo.
Bana. Akaniambia atanitandika bana.
Ukaona hutaki vita.
Nikasema we.
Na Jaguar by the way pia tutamtafuta. Vivian pia alikuja hapa akatuambia vile Jaguar pia alikuwa anamweka line.
Jaguar anamcheza nakwambia atakutandika.
Eh.
So nimeanza media tour ya kwanza, sasa nimeitisha zingine KTN nini nini Citizen nini, nataka nikimaliza hii niende.
Eh.
Unajua hiyo ndio tulikuwa tumeonyeshwa ati hiyo ndio inafanyanga wimbo iende.
Eh.
Kuwekea mafuta.
Niweke mafuta kidogo. So nimeshazipanga vile next nitaenda.
Eh. Eh.
Akaniambia umepanga kwenda wapi na wapi? Nikamwambia sasa nataka niende KTN.
Eh.
Akaniambia nisikuone mahali na hiyo wimbo.
Ile design wachana kusukuma hii kitu.
Yani hiyo kitu na ndio ya kwanza, lakini iwachie hapo.
Eh. Hapo. Eh.
Wewe umeshaambiwa hadi utapigwa makofi bwana.
Utatii tu. Utatii.
So nikaachia dancehall. Sasa hiyo ndio ilikuwa dancehall yangu ya mwisho.
Ehe.
Kakuja piga piga zingine hapo katikati nini, bado haziendi sana, ni ile tu juu juu.
Ehe. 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 Ehe.
So ikafika mahali kanominatiwa Artist of the Year Groove Awards.
Groove Awards, aha.
Nikajua leo nashinda hii kitu, leo hii naanguka nayo.
Nachomoka nayo. Eh.
Piga koti yangu safi.
Ehe.
Nimetoka hata nimekaa kwa parking hapo, ilikuwa hapo KICC.
Ehe. Ehe.
Nimekaa kwa parking, najua hii natoka nayo, nataka tu nikiitwa nitoke kwa gari, sitaki mafans wanione.
Kistar. Eh.
Bro, zikaitwa zingine, baki male artist of the year, watu wamepewa pewa hizo zingine, najua huyu amepewa hiyo, kama ameshapewa hiyo basi mimi ndio.
Hawezi pewa ingine. Eh.
Bro, nikasonga hapo karibu, sasa niko nyuma sasa ya tent.
Ehe.
Mafans wako huko, hawanicheki, ma lights unajua, cause ya lights.
Eh.
So hawanioni kwa kona, niko kona mahali nimejiposition mahali.
Nyuma ya tent watu hawaonanangi.
Nitatokea kama nimekula bounce yangu safi mpaka kwa
Mnakuanga tu wawili watatu. Ehe.
bro, wacha ile kitu iitwe wewe
Ehe. And the artist of the year is
Ekodida. Unaona hapo mahali nilikuwa nyuma ya tent, Kanjia safi mpaka kwa gari.
Hivyo tu. Twende.
Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutoka hapo kwa hiyo arena. Bro, ushailia? Nililia bana.
Ile design ulikuwa unaona umei expect.
Kwa home yani maze, yani nililia mbaya, yani nilikuwa broken mbaya wiki mzima.
Aha. Aha.
Nilikuwa natembea kwa hao naambia God, wewe umenidisappoint, wewe siimbi hizi vitu zako tena.
Aha.
Yani naongea na God hivi bana.
Eh.
Namshoa wewe umechoma wewe.
Wewe umeniangusha wewe. Umeniangusha.
Siimbi hizi vitu.
Aha.
Na siwezi imba secular because sasa so nimeamua sitaki mambo ya muziki kabisa.
Eh. Aha.
Meanwhile hata zihitingi sana.
Eh.
So nakujanga napiga tu kitu yoyote bwana inaingia bwana.
Inaingia.
Mi bwana hata haziendangi.
Haziendangi. And hata before tuendelee hapo, nataka hiyo tushikilie hiyo point ya vile ulikuwa disappointed na God.
So Yeah.
Wacha labda tusikie from Esther. Have you ever gotten into that stage yenye uko disappointed na Mungu, unaona ni kama vitu hazisongi, una expect this is it, unaona haisongi?
No. I keep telling myself I am truly blessed.
Aha.
Sijai kuwa ati in a situation where I am stuck ama vitu haziendi ama sijawahi.
Aha. Hujawahi. Na ni point gani kwa life yako yenye ushai kuwa down ile sana?
Sijawahi.
Nini ishai kuweka chini ukaona ukafeel uko down sana?
Losing my mother.
Oh, pole.
Yeah, that I think for me hiyo ndio kitu ilini shake
Aha. Aha.
sana because sikuwa na siku imagine.
Okay.
And then vile pia ili happen kwa sababu tuko tumeenda ushago, kulikuwa na neighbor.
Aha. Aha.
Okay, my mom alikuwa diabetic and hypertensive, but alikuwa mtu ana manage illness yake before.
Okay. Aha. Aha.
So a week before that alikuwa amenipigia simu akaniambia neighbor wetu pia yeye alikuwa na hypertension na diabetes, amekufa. So ni kama ilimstua kidogo.
Okay.
So hiyo weekend tuko tumeenda home.
Aha.
Sasa the next weekend tuko tumeenda home sasa burial ya huyo neighbor wetu.
The neighbor. Okay.
Madhe akakataa kwenda.
Aha.
Nafikiri yani tu alikuwa ilikuwa imemsumbua kwa akili.
Ilikuwa imemsumbua. Aha. Aha.
And fortunately it was my birthday that weekend.
Okay. Aha.
So tukaenda after burial, tukakuja mi na brother yangu na watoto wake na watoto wangu, tukakuwa home, tukakaa na madhe vizuri hiyo Saturday.
Aha. Aha.
Sunday tukarudi, sababu kwetu ni hapa tu Moi Hills, si mbali. So tukaenda tukarudi Nairobi, tukafika, tukampigia simu, tukamwambia tumefika, tukalala. But I think that night, because nilikuwa na cold, sikulala poa. Anyway, nikamanage kulala. Asubuhi in the morning around 7:10 naona simu ya kazini yangu mwenye alikuwa anaishi ushago.
Na aha.
Nikashangaa, ai, huyu ananipigia mapema hivi aje? So kuchukua ku pick up phone, vile nilichukua aka disconnect. Kujaribu kumpigia tena ashiki. So nikapigia house girl mwenye anakuanga home, nikamuuliza, ai, najaribu kupigia Wambua simu ashiki, na alikuwa amenipigia
Ashiki. Aha. Aha.
pia, yeye ananyamaza. So mimi nawonder, ai, you know what's going on? Ndio kidogo kidogo kuna mzee anaishingi hapo kwa home, yeye ni kama shamba boy, ndio akanipigia simu akaniambia ati madhe hayuko. So mimi nashangaa, unajua, first of all vile alileta nasema hayuko, hayuko wapi?
Eh. Aha. Hayuko wapi? Hayuko wapi? Aha.
Akaniambia amepata madhe amepass.
Alipass away.
Ile nduru nilipiga. So nikakuwa confused. House girl yangu ako kwa hao, amesikia nimepiga nduru, amekuja ananiuliza ni nini. Mimi na yani niko totally confused because na imagine how, I mean, tulikuwa naye jana, it's a few hours, she was not ati sick.
Confusion. Aha. Tulikuwa juzi tu na yeye. Aha. Jana. Aha. Aha.
So najaribu kutafuta brother yangu simu, pia yeye ashiki. So nashangaa, ai, what's going on?
Ah.
Ndio nikapigia Secretary wa mahali brother yangu anafanya, nikamwambia, "Ai, mimi natafuta Fred na simpati."
Mhm.
Ndio akaniambia, "Oh, aliwacha simu yake hapa, ameenda kwa room nyingine."
Mhm.
So nikamwambia hapana.
Mhm.
So anasikia ile panic kwa voice yangu.
Uko nawe hata.
Ananiuliza nini, namwambia hapana, please mwambie anipigie simu.
Aha.
So mimi nampigia, namuuliza, "Wewe, what's going on?"
Eh.
Ananiambia, "What?"
Mhm.
Namwambia mimi napigiwa simu ati mother has passed on.
Aha. Yeye pia hakuwa anajua.
Even him, he's in shock. So nikamwambia, sababu ofisi yake iko somewhere in Westlands, nikamwambia ukuje hapa saa hizi.
Aha.
So akakuja. Sasa tumefika hapo tunaanza kuuliza, "Ai, madhe, unajua watu wa diabetes saa zingine they go into a coma ama."
Mhm. Mm.
Anyway, tukaingia tu kwa gari, tukadrive.
Mhm.
But you know that denial thing, you're like, it can't be true.
Hapana. Aha.
Tukafika, sana napigia watu nawauliza, what should I do? Nikaambiwa first, kabla hujafika home, kuna dispensary iko hapo.
Mhm.
Nikaambiwa ni get daktari at least tuende naye kama ni kweli ama unajua.
Mhm. Confirm. Aha. Eh.
Tukafika, tukaenda, yani tulifika kwa compound hivi, mi niliogopa kuingia because I'm thinking it cannot be.
Umekataa kukubali kwanza.
Yeah.
Aha.
So daktari akaingia na brother yangu, akaenda akaniita, akaniambia, "Yeah, it's true."
Mhm.
I think at that point I just went blank. Nimeenda kwa room, nashika madhe na I'm like, how?
Mm.
Anyway, from there it was just a blackout. Nakwambia nilikonda in 3 days. I was black kama hii nini yako. So for me, that has been the worst thing I've ever, ever experienced.
Wow. Experience. Sorry about that.
Yeah, I've ever experienced.
Pole, pole kwa.
Sijai, siwezi equate kitu ingine na hiyo.
Aha. Aha. I can imagine.
Yeah.
Pole pole about that experience. And but how now did you manage to move from that?
It was hard. I can tell you it was hard because I had a routine.
Uh-huh. Mhm.
Every 11 a.m. in the morning, I would call my mother.
Mhm.
So that thing, it even took me about a month to go back to work because I wasn't imagining. First of all, how I'm going to face people.
Mhm.
Unajua vile unarudi job, everybody anakwambia you're sorry.
Pole.
Yani hiyo inarudisha tu hizo vitu tena.
Uh-huh. Uh-huh.
So slowly by slowly tu after a month, yani nikasema tu, I don't think my mom angependa ni mourn in this way ama aone niki get into a depression because of her.
Mhm. Mhm. Mhm.
She would not have wanted that.
True.
And me being her only daughter, and nikajikaza tu.
Uh-huh. Yes.
But it was very, very hard because it took me a long time.
Uh-huh.
Every 11 o'clock, it's clockwork.
Mhm. Ulikuwa nakumbuka ya.
Yeah.
Uh-huh.
So, pole pole tu, I started celebrating her for who she was.
Amazing.
So I think that is what turned things around.
Vitu around.
Yeah.
Okay. Ah, I think hiyo ni important to mention hivyo that uliamua kumcelebrate na hiyo
Yeah. I celebrated her because she was, I can't even describe her.
Uh-huh.
So I decided instead of mourning her, and I think many people walikuwa wanaulizanga, how did you get over your mother's death so fast?
Yes. Mhm. Uh-huh.
But I think that's what helped me, by me celebrating the person she was, rather than keeping on mourning her, mourning her, mourning her.
Ni kweli. And that she was. Wow.
Yeah, so.
Ni kweli. Hiyo ni tip moja. I think Reke Squad, I hope mmejishikia hiyo. Celebrate your loved ones wenye wamepass away other than mourning them na kujitesa.
Yeah. Actually, yesterday was her fifth anniversary, and it was so hard for me in the morning when it hit me.
Ah. Uh-huh. Ni kazi.
For a moment I get into that space where I cry, I think about her, I miss her, but it takes me like an hour, and I'm back to, yeah.
Uh-huh. Uh-huh. You're okay. Pole, pole sana. Pole sana. So guys, this is Reke Ciume Na Ene East African edition and mimi naitwa Alasi na leo ndani ya jikoni niko na Guardian Angel and wife Esther Musila na wako hapa wanatupikia pikia, tutawaonyesha final product.
Maybe it's ready. Yeah. Did you put
So kama unataka kukula na sisi, kindly hit that subscribe button.
Weka, weka, weka.
Alafu tupatane pale kwa mitandao ya kijamii at Alasi Genge across all social media platforms. Tuongee na mniambie who else would you like to see in this kitchen next.
Yeah, it looks nice.
Right about now, oh, zinakaa fiti. Na wacha nichungulie pia mimi nione.
Wow, sana.
Wow.
Wow. Hizi msicheze mbali, msicheze mbali, msicheze mbali. Guardian Angel. Turudi kwako. Wewe umepigana na Mungu. Wewe umeninyima hii groove wewe.
Yeah.
But at the same time ukarudi tena ukamwimbia. Sasa zikafunguka.
Sasa polepole God alikuwa akaanza kunitrain, akaanza kuniuliza, yani hasa na commenting kwa video zako umewa bless, I mean kitu kwako.
Kuliendaje? Aha. Eh. Eh. Eh.
We award tu ndo unataka.
Eh.
Yaani unaniimbia juu ya hii kitu, unaniimbia juu ya hii kitu ama, unaona?
Unataka chuma fulani eh. Eh, eh.
So nikaanza kufeel yenyewe, ai. Yenyewe kweli mimi ndo baby unataka nini?
Sawa.
Tukusaidie na kitu.
And kanataka serving bowl.
Eh. Oh, you can use that one.
Yeah, can use this.
Yes. And serving bowl, business kitchen.com hatuna hiyo. Iletwe. Iletwe hizo mingi kwa wingi.
So nikaanza ku come back to my senses.
Yes.
Kaanza kuona yenyewe kweli kumbe hii kitu nimekuwa nikiimba for the wrong reasons.
Yes.
So I need to get myself back. So nikaenda mahali kupray bana, nikaambia God yenyewe mimi nataka kukuserve.
Mhm. Eh.
Mimi nataka kuimbia lakini wimbo zangu hazihitingi.
Uh-huh.
So sijui mimi ndo naimba the wrong thing ama.
Eh. Uh-huh.
Nigie tu basi hata mimi kawimbo hata kama ni kamoja kahit.
Eh, kenye kanasonga. Eh.
Angalau nisemange kamoja kalienda.
Eh. Kalienda. Eh.
So mimi nikapray kama 3 days nikarudi.
Uh-huh. Uh-huh.
Kurudi bro, kapiga moja hapo inaitwa Nadeka.
Uh-huh.
Wewe.
Wacha kasonge.
Sema kushika makaa, ushaihakisha manyasi zimekauka.
Eh, eh, ni moto ya kichaka.
Na hiyo ndo siku God alinifungulia.
So wewe unaweza sema Nadeka was your breakthrough song.
Yaani Nadeka ndo ilikuwa breakthrough.
Yes. Hebu tudeke hapo.
Mungu wangu anapenda penda penda na sando mwana mimi na deka deka deka.
Deka deka deka.
Mungu wangu anapenda deka penda deka. Ananipenda yo nikimwita ana come through.
Come through.
Ndo maana namsifu, yeah.
Yesu.
Maombi anajibu, yeah. Oh, yeah. Kuna wenye dhambi wengine takatifu. Jua nikiwa kali na wakia wote, wengine janja janja, wengine waaminifu. Mvua ikinyesha inawanyeshea wote. Hiyo bwana niliweka hivi.
Kakaenda. Kakaenda.
Yaani kakapasua kupasua bro.
Eh, eh.
So the next year after hiyo staki hata sasa Groove Awards.
Eh.
Nimekata, staki mambo za ma awards.
Ukaeni nayo. Eh, eh.
Staki ma awards mimi.
Eh.
Staki na staki.
Eh.
So watu wamenominatiwa nini nini, sikwenda hata hiyo nomination night kama kawaida vile tunaendanga, sikuienda.
Eh. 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 Ile mimi najua nishashika line yangu.
Mi staki.
Eh.
So nimeingia mpaka hizo siku zenye ati we take one month wase wakiitisha watu wavotie nini nini.
Eh. Eh.
Mi staki.
Eh.
Siambii hata mtu. Yaani sikuwahi post anywhere nimenominatiwa hata ati guys please vote for me.
Eh. Eh. Wewe una focus na hizi kuandika tu.
Staki. Na mi nimeingia line yangu ya muziki, nataka kuimbia Mungu, si lazima nipewe awards.
Aha. Award. Aha.
So hadi ile siku yenye award inafaa kukua, nimeenda church huko mission bana.
Aha. Eh.
Napiga bana muziki huko. So nimeenda church fulani huko, nimeimba song nyingine hapo yangu inaitwa Utafurahi.
Aha. Aha.
Huyo pastor ameamua aje?
Aha.
Wewe ndo una preach.
Eh.
Yaani nilienda church kuimba,
Kuimba ikaenda hapo wewe pia sermon tupe.
akaniambia wewe ndo unatupreachia.
Eh.
So nikaishikanisha yote. Kurudi after service napata simu yangu imelilishwa missed call karibu chwani.
Aha. Groove uliokota.
So groove iko hiyo siku jioni.
Aha. Eh.
Hawa say kulingana na vile wameona vile na behave, sitakuja na mimi ndo nimewin.
Aha. Eh.
So wanajua.
Ah. So hawataki kupeana kitu kwa mtu hayuko.
So hawataki ionekane bana hii kitu kumbe hata siko hata karibu yake.
Eh.
So kila mtu yoyote mwenye anaweza anaipiga hiyo simu one get.
Eh. Aha. Aha. Aha.
Mimi niko huko nahubiri injili bwana.
Wow.
So nika call back wakaniambia ni aje,
Eh. Kujia hii kitu.
si kujia, si unajua watu ni jioni, so hufai kujua ni wewe umewin.
Eh, ah.
So Huyo dem nilipata kwanza akaniambia mazee, cause hiyo time wife ya DP anapenda sana songs zangu, hiyo najua nishai perform mahali yako kabambika sana.
Aha. Eh. Aha. Aha. Eh.
So wakajua huyo ndo watatumia.
Aha.
Wakaniambia wife ya DP anakaa kupeana award na amependa sana ukue hapo akipeana hiyo award umsaidie kupeana.
Aha. Aha. Eh. Aha. Eh.
So akaniambia kama naweza kuwa hapo by 5.
Aha.
Nikamwambia 5 mimi mahali niko sahi ni commission.
Ni ngori. Aha.
So hiyo 5 sitakuwa available maybe mpaka 7.
Aha. Eh.
Cause meanwhile sipangi kukuja hii kitu.
Eh.
So mimi nakuja tu kama nakuja kusaidia naye kupeana nipeane niishi. Akaniambia hapana, kama juu tunataka hata ukae naye, so you can put it off, it's cool now.
Aha.
Wase by the food imeiva, utaicheck.
Yes. Aha.
So akaniambia hapana, we come tu mapema, haitakuwa respect ataingia hapo before wewe, so come at least mapema.
Eh.
So mimi nikaenda mission, nikapiga mission yangu, nikakuja 6 ish hapo 7.
Aha.
Kaingia, sioni wife ya DP.
Aha. Yeah.
Ai! Niko nao amenidanganya, wakanidanganya ati bado anakam.
Ndio. Eh, ako kwa jam.
So yako ameshikika kidogo but anakam.
Eh.
So weka tu mgoje. So mimi nikakaa, award zikapeana, zikapeana, kumebaki award moja male artist. I mean, hiyo time ndio ilikuwa the first time ya wana award the general artist of the year. Hakuna male ama female, ni artist of the year combined.
Eh, walizicombine. Eh. Aha.
So mimi nimekaa hapo, imebaki one award.
Aha. Eh.
Sweetie, let me help you. Imebaki one award, hiyo artist of the year na hajakuja.
Aha. Yeah. Aha. Director anasema, oh, ama utampata hapo. Tusonge hivyo, haya, endelea. Aha. Aha.
So juu hajakam,
Eh.
mimi nimejam.
Mhm.
Mimi naambia mbona mmenitoa kwa vitu zangu, nikipiga shughuli yangu mkuja kunileta kwa kitu yenye mtu akuji.
Aha. Aha. Eh.
Afadhali mngeacha nimalize shughuli yangu.
Shughuli zangu tuongee na nyinyi baadaye.
It's okay. So
Aha.
nikaambia Odem alikuwa ameniita naye, sasa nilikuwa nimejua nyinyi juu mmenitoa kwa shughuli yangu mkanileta kwa hii kitu.
Aha.
So kwa mind yangu najiambia ama wasa wameniita hapa cause nimeshawaonyesha staki hii kitu, wameniita wani embarrass.
Aha. Aha. Eh.
Unaona?
Aha.
Wameniita nikae hapo, mwingine akiishinda bwana ni maze.
Kwa mara nyingine.
Nikasema kama hiyo ndio reason, wataniona nikitoka hapo.
Eh. Eh.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Eh.
So mimi nimejamba na naambia dem, acha basi mimi niishie, kumebaki award moja, acha niishie, mmeniita hapa kazi ya kunifanyisha kazi yenye haina maana.
Eh. Eh.
So ile kuamka naamka hivi naenda kuenda Artist of the Year, Guardian Angel.
Eh. Enjoy. Eh.
Ah, si kabidi sasa nimeingia pale bwana.
Eh.
Yaani
Eh.
kwanza for a minute ili ni confuse kiasi.
Eh.
Yaani nikajiambia, yani God, kweli wewe ni faithful.
Mhm.
Yaani God already ameshanionyesha hii kitu, wacha siku hiyo ndo reason unaniimbia.
Eh.
Alafu sasa saa zile sitaki
Ndo wanakudunga sasa.
akanige, because sasa nimesha understand naimba kwa nini.
Eh. Eh.
Akanige.
Eh.
Kapewa ile Artist of the Year bana, nikateremka nayo. Sikuenda home.
Eh.
Ile place nilienda kupray nikaambia God, nipe tu hata song moja.
Eh. Eh.
Nilitoka Groove saa 3 ya usiku.
Mhm.
Nilienda direct mpaka hapo.
Eh.
Nikapaka hapo, nikalala hapo, nikaambia God, wewe ni faithful. Alafu asubuhi nikarudi mtaa.
Eh. Uli spend the night hapo.
Yani sikuenda home, nilienda direct mpaka hapo, nikaambia huko place fulani prayer center inaitwa Katoloni huko.
Eh. Hiyo ni base gani? Eh.
Nilienda hapo direct nikalala hapo, nikaambia God, yani umecheza.
Eh. Mcheza kama wewe.
Ah, umecheza. Sasa kutoka hapo bro,
Eh. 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 Tufanye hivi.
nikizitoanga yani
Zinaenda tu na ndio nasema sasa tukishafika hapo nataka tufanye hivi. Tushagusa na deka, si ndio? Sasa tuwekele hivyo tu tukahook kahook kahook ka line pale vile sasa zilifuatana.
Toka na deka nikaeka swadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu wewe. Swadakta na wewe, niko sawa. Niko swadakta, walonicheki kwenye street wanajua. Yeah. Niko swadakta, walonicheki kwenye slum wanajua.
Hiyo niko swadakta, waloniona wale nilifukuzwa kwa nyumba. Wanajua wote, yani naambia God sasa niko sawa sasa.
Wanajua. Kila mtu anajua.
Niko sawa sawa. Yani ile nilikuwa namlilia anige, amenige. Sasa niko safi imeingia.
Yes. Chonjo.
Na wale watu wote wameniona hapa nyuma wanajua.
Wanajua. You are a true testimony.
Understand? Sasa nikatoka hapo nikaambia watu pia ku encourage watu kidogo. Anatengeneza ushuhuda wako. Hey, hey, hey. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Hey, sana, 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 sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Nikamaliza hapo nikaipigia wengine hadithi. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe. Ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Nikamaliza hapo nikapiga ingine inaitwa Rada. Ulivyo leo, hiyo ndio ilileta mpaka mboga pale nyumbani.
Hiyo ndio sasa ilileta mwenyewe.
Ile naye ilikuja kanitoa sasa huku kwingine kanizeti katikati. Hiyo ni ya leo, wenda kesho hiyo rada ibadilike, rada ibadilike.
Rada ikabadilika.
Rada ibadilike.
Ulala, wenda kesho hiyo rada ibadilike.
Wow.
Yani ilikuwa nikiziweka bro, zinaenda tu.
Ni twende tu, twende kanasonga tu.
Zinaingia tu. Na nimepiga mpaka siwezi kumbuka zote sasa, ni nyingi, ni nyingi.
Zingine ni mingi sana. Wacha kwanza tukanyangia hapo kwa Rada sasa.
Yeah.
Hata before Rada, Esther, before Rada, kijana alikuwa anatesa na deka sijui nini sawa sawa nini. Ulikuwa unasikiza, ulikuwa unajua Guardian Angel ni nani wewe hiyo time?
Sijawahi hata msikia. So, na mi napenda music. I mean, I listen to all genres. Anything. If it's rumba, if it's pop, mi husikiza wimbo zote. Gospel, everything. So siku moja, sababu nilikuanga na hii routine asubuhi niki dress up, I'm a big fan of 105.2.
Yes.
Maina is my, yeah.
Maina and King'ang'i.
So we jam like that. He's on that side, me I'm on this side. And I record myself dancing and singing, especially like Sunday naenda job, I'm driving.
Yes.
So siku hiyo asubuhi nikasikia hii wimbo. Nikamtext nikamuuliza, ai, hiyo ni wimbo gani? Akaniambia Rada by Guardian Angel.
Good.
So by that time bado nilikuwa kwa hao. So nikamwambia, ai, sijaisikia. I've never, you know, it's like it was, yeah, maybe he had played it before, lakini I missed it.
It's a new thing. Yeah.
But this particular day ikanipata. So on my way to work, akaicheza tena just before amalize. Hiyo, that song just, it stuck to my mind. So kufika job, the first thing I did, nikaenda kwa YouTube, nika search hiyo wimbo Rada. Nikaisikiza. In fact, I remember calling my colleagues, nikasema, there's a song I've heard today, because them, they know me in the office.
Yeah.
So the whole of that day, I played Rada. Then now, nikaanza kwenda through his other songs. Nikakuta, ai, Kosi, mi nishaimba hata, nishai record.
But haujajua ni ya nani.
Lakini for me, I didn't have the interest of knowing who the song. It was Wakati wa Mungu, Rada, I mean, hiyo Kosi, nishaisikia alafu sasa Rada. So I started going through his songs. So hiyo ilikuwa, I think it was on a Monday. On Wednesday, nikaambia Maina, me, I would like to meet this Guardian because I'm thinking, me, the way I know music in this country, how come this guy is not, I've never heard of him. For me, that was the shock. How come with his kind of music, how come me, I don't know him?
Music.
So Maina akaniambia, ah, that's easy, I'll organize. And because si ufanya job Friday mpaka 2, akaniambia, why don't we meet for lunch on Friday?
On Friday.
Hey, that Friday I was excited. I'm like, hey, I'm going to meet this person. In fact, everybody in my office knew that I'm going to meet this amazing artist. Hata nikatoka job before 2.
Nikaenda, ka drive to that place mali tulikuwa tunakutana na Maina.
Okay. Aha. Aha.
So the way Maina was sitting, alikuwa amekaa mahali kama hapa, alafu kuna kiti hapa na kiti hapa, alafu hizo zile viti ni the high backs.
Aha.
So I just saw Maina.
Aha.
So I went, I said hi to him. Then he tells me, here is Guardian.
Mhm.
So I'm looking, I had not seen him. So I'm looking and I'm so excited.
Mhm.
So he stands up, we hug. Then, and I remember Maina had told me previously, please don't hug us this guy. He's such a oye guy, mpole.
Mhm.
Because I'm thinking, you, who is your manager first of all?
Eh.
Because he's not doing you justice.
Eh.
You know, your music needs to be out there. People need to be knowing you.
Mhm.
So we started talking, akaanza kuniambia his journey of music.
Mhm.
So I think from there, I told him to put for me Skiza,
Mhm.
Rada song, the Rada.
Mhm. Mm.
So that's how he got my number.
Okay.
So from there, we just started talking. And for me, Rada, and I think because that year I was turning 50, and I had said to God, you know, God, I want to do things differently from here on, from this year on.
Okay. Mhm. Aha.
You know, yeah, I feel like there's something I need to do differently from here on.
Unataka rada ibadilike. Aha. Mhm.
So Rada spoke to me. It was a song that was brought to me to tell me, you know, this is it.
Mhm. Mhm. Vitu zitabadilika. Yeah.
This is it.
Aha.
So from there we started talking. I think the next week he invited me to be, do you call them vixens? I keep calling them vixens, on his song.
Mhm.
So I asked him, because me, I know what vixens are. I'm like,
Rada chafu.
what do you want me to do? So he told me, no, it's just, I want you to act like, you know, it's a very small part, you know. So I was like, okay. So he told me, just look for a white dress, a long one, you know, so you can behave like an angel.
Aha. Aha.
And that's what I did. We went, we shot the video.
Okay. Aha. Aha.
And then I think from there, the rest is history.
Yes, as they say.
Yeah, it is.
That's quite an interesting story.
Yeah, it is.
Na niko sure mtu anajiulizaje, pale vile mlimeet, labda kulikuwa na thoughts za "Ai, hapa tuta invest pia ki akili," ama ilikuwa hakukuwa na anything?
Hapakuwa na anything. Wacha
Aha.
Because, do you know, surprisingly, he didn't even know he was coming to meet me.
Aha.
Maina never told him.
'cause mimi nikienda meeting, mi nilienda commit cause we had a business, the business ideas we had started putting together.
Ah. Aha.
So mi nikienda meeting nilikuwa na meet na yeye tumalizie hiyo biashara.
Aha. Eh.
So mi hakuniambia, aliniambia tu, "Hey, bana, we need to finish up sijui what we started.
Aha. Aha.
Come on Friday.
Aha.
Uko available?" Yeah.
Aha.
Nikaenda. So mi nilienda kama najua naenda meeting, sijui kama kuna mtu anakaa kunicheki.
Na Maina tu. Eh. Aha.
So mi niliendelea tu na shughuli yangu, meeting, tunaendelea kuongea how far we've reached, what we need to do, mpaka akakaa.
Aha. Okay.
So mi hata baadaye ndo alikuwa ananiambia kumbe hiyo siku alikuwa amepanga anione.
Aha.
I didn't know.
Ah.
But I think from there kila kitu ili spark tu.
Vitu zikakuja natural, natural.
Unajua, naturally, kila kitu ili spark tu kivyake.
Ikajileta tu nyewe, rada ikabadilika.
Moja safi bwana.
Allow me to ask this question. Who made the first move?
Him, of course.
Aha.
And it was very, I think we continued communicating.
Mhm.
But then our communication was based, the way it was driving, it wasn't the normal kind of, you know, because he was, first of all, he was asking me, you know, about my life, my, you know, if I have children, if I have, that's how he started.
Mhm.
I guess he wanted to know me, my background or whatever it is about my life.
Mhm.
And then that's what I'm thinking. Then he can know how to tackle.
To tackle, yeah.
Because, I mean, for me, I really have nothing to hide, you know. I went out all and then I think one point he asked me something to do with a
Uh-huh.
relationship. And I think I told him, me, I was not looking for, I'm not looking for a relationship or anything. But that was way, I mean, afterwards.
Mhm.
But When now we started talking, me in my mind, I'm like, hey, what will people say? You know, me being where I am at my age and him, because he never even, I don't even think he told me his age, but I know, I mean, I'm looking at him and now I went and Googled about him. I could tell he's that young. But for me, it was like, what will people say?
Watu watasema nini?
Then he told me, what do you care? What do you care about what people say?
So we Guardian, wewe haukuwahi taka kujua watu watasema nini?